Waangamizao. Sijui kama nimetafsiri vizuri, lakini
Waharibifu.
waharibifu ndio the destroying angel.
Waangamizaji.
Sasa hapo tunaandika kwa Kiswahili namna gani?
Malaika waangamizaji. Malaika waangamizaji.
Tatu wazungumzie katika muktadha wa siku za mwisho. Tunaposoma kitabu cha Ezekieli 8, Ezekieli 8, samahani, Ezekieli 9 mstari wa 3 nasemaje?
Ezekiel 9 mstari wa 3.
Mm.
Na huo utukufu wa Bwana wa Israeli ulikuwa umepanda juu kutoka kwa kerubi ambaye ulikuwa juu yake mpaka kizingiti cha nyumba.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Akamwita mtu yule alikuwa amevaa bafta mwenye kidau cha wino cha mwandishi kiunoni.
Mhm. Katika masomo hayo ambayo tumesikia hapo, kulingana na somo hilo la andiko, tunaambiwa kwamba upo wakati ambapo malaika, sijui kama nimetangulia mbele kwa kutamka hivyo ama vipi, lakini kwenye kitabu cha Ezekieli 9 hawaitwi malaika, ni watu wenye nini? Watu ni nini? Mko na Kiswahili zingine ambazo ziko na maneno mazito mazito kwangu. Wanaitwa watu wenye
Bafta.
bafta nini?
Kizuizi. Bafta. Grey.
Tuanze mstari wa kwanza, nasemaje?
Mstari wa kwanza
Mhm.
anasema, kisha akanena kwa sauti kuu masikioni mwangu akisema, waamuru wale wanaosimamia mji wakaribie, kila mmoja na awe na kitu cha kuangamiza mkononi mwake.
Mhm. Mhm. So watu hawa tunawazungumzia wako na vitu vinavyoangamiza, weapons, eh?
Yes.
Naam. Mstari wa pili.
Mstari wa pili, na tazama watu sita wakaja, wakatokea kwa njia ya lango kuu lililoelekea upande wa kaskazini, kila mmoja ana kitu chake cha kufisha mkononi mwake, na mtu mmoja kati yao amevaa bafta, naye alikuwa na kidao cha wino cha mwandishi kiunoni.
Mhm. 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 Naam. Naam. Mhm. Mhm.
Wakaingia wakasimama karibu na madhabahu ya shaba.
Mhm. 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 Tatu.
Na huo utukufu wa Bwana wa Israeli ulikuwa umepanda juu kutoka kwa kerubi ambaye ulikuwa juu yake mpaka kizingiti cha nyumba.
Mhm. Mhm.
Akamwita mtu yule aliyekuwa amevaa bafta mwenye kidau cha wino cha mwandishi kiunoni.
Mhm. So hiyo bafta yenye mnasoma ni clothed with linen. Ni vazi. Mhm. Kuna mtu alikuwa na wino alafu 14 samahani 4 4 4 4 4.
9 4.
Mhm.
Bwana akamwambia, pita kati ya mji, kati ya Yerusalemu, ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
5.
Mhm.
Na hao wengine aliwaambia, nami nalisikia, piteni kati ya mji nyuma yake, mkapige jicho lenu msiachilie wala msione huruma.
Mhm. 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 Kwa hivyo kuna watu ambao wako na kazi tofauti. Mtu mmoja kazi yake tu kwenye hadithi hiyo, kile ambacho tunaambiwa anafanya, yeye anapita Yerusalem, anaweka nini? Alama. Wengine wote wanafanya nini? Wanapita kuangamiza wale ambao hawana nini?
Alama.
Alama. Lakini watu hawa wote wanatoka ndani ya nini?
La hekalu, si ndio? Sasa okay, mada ya Ezekieli 9, kuna watu na watafsiri hadithi hiyo kwa njia tofauti tofauti, lakini la msingi tunafaa tuelewe kwamba ni hadithi inayolengana na kitabu cha Ufunuo ngapi?
Sawa.
7, mahali ambapo kuna alama nyingine ambayo inawekwa kwenye paji za nini? Za uso. Kwa hivyo kazi hii tunayoiona kwanza ya huyu mtu wa kwanza ni ile kazi inayofanywa kitabu cha Ufunuo 7. Tukienda pale, ukisoma mstari wa kwanza inasema namna gani?
Ufunuo 7:1.
7:1.
Baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote.
Naam. Naam. Naam.
2. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala mti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. 4. Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kabila wa Israeli watu 144,000.
Asante. Kwa kifupi, kwenye kitabu cha Ufunuo Ufunuo 7 kuna mtu ambaye ama samahani, kuna malaika ambaye anatoka kwenye ujio wa jua na kazi yake pia kwenye hadithi hiyo ni kutia nini?
Muhuri.
Muhuri watu wanane. Na kuna malaika wengine wanne ambao walikuwa wamepewa kazi ambao imetamka katika njia mbili. Ya kwanza wanasemekana kwamba walikuwa wamepewa kazi ya kufanya nini?
Shikilia pepo.
Fikiria.
Na ya pili, kazi hiyo imetafsiriwa kwa matamshi mengine kwamba walikuwa wamepewa kazi ya ama mkuona hiyo. Soma mstari wa 3. No, soma 2:3 tuunganishe.
Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari.
Naam. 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 Kwa hivyo kuna kitu kingine wanafanya.
Kuidhuru nchi na bahari.
Eh?
Idhuru.
Ati?
Kuidhuru nchi.
Sasa kazi hii ambao wanafanya ni kazi mbili tofauti, kazi moja.
Mbili tofauti.
Mbili tofauti. Malaika walikuwa wamepewa kazi ya kushikilia pepo nne. Alafu mstari unaofuata unatuambia kwamba walikuwa wamepewa kazi ya kudhuru nchi. Haya, endelea mstari unaofuata. Naam.
Akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao.
Kwa kifupi, nachosema ni hii kazi tunayoiona kwenye kitabu cha Ufunuo 7 ni kazi ile ile moja ya kitabu cha Ezekieli 9. Malaika anayetia muhuri kwenye kitabu cha Ufunuo 7 ni huyu mtu ambaye anatia alama kwenye kitabu cha Ezekieli 9. Malaika hawa wanne wanaodhuru nchi ni malaika wale, samahani, ni watu wale wangapi walikuwa? Sita. Sita wanaopita na silaha kuangamiza na kuua wale ambao hawana nini? Alama. Hivyo hawa watu tunaowazungumzia hapa ni nani? Ni malaika, sawa? Kwa hivyo katika muktadha huu summary ni kwamba mtu anaweza kuwa na mashtaka kwamba malaika ndio ambao wataangamiza watu ambao hawatakuwa na alama ya nani? Ya Mungu siku gani?
Ya mwisho.
Siku ya mwisho. Na ndio maana kuna mafunzo ya Kwa mfano wale watu ambao ni Davidian, mimi sijui kama nyinyi ni Davidian, sijachunguza mambo yenu, lakini nimesema tu. So kama ndicho mlicho, msiseme kana kwamba nilikuwa najua, mimi sikuwa najua. Davidian wanasema kwamba ipo wakati mahali itafika kutakuwa na kuchinja arisia. Na watakaochinja nani? Mmesikia mafunzo? Watakaochinja nani? Malaika. Kwamba malaika kutoka mbinguni watachinja watu kwa sababu wamekataa nini? Na wataanzia Waadventista ama? Yaani kujua tabia ya Mungu ni tamu sana. Yaani vitu zingine bila kuchosha akili yangu huwa nafanya nini? Fanya tu makasi tu. So, tufanyaje sasa? Je, niulize swali. Nani ambaye anaona kwenye muktadha wa malaika kushikilia pepo, wakati wanapoachilia pepo ndio wakati wanapodhuru nchi? Wangapi wanaona kwa urahisi kwamba kazi ya malaika hawa wanne wanashikilia nini? Pepo nne. Walikuwa tayari wameanza kuachilia, ambao nabii anasema kwamba akaona Roho wa Bwana akiondolewa taratibu kutoka kwa nini? Ulimwengu. Kwa hivyo Roho wa Mungu anapoondolewa, malaika wake wanaondolewa. Swali, wanaondolewa na Mungu kwa summon, anawaandikia ujumbe ama anawazungumzia kutoka mbinguni, anawaambia tokeni sasa. Ni katika muktadha gani? Mnakumbuka ile mada tuliyoisema wakati fulani? Utawala wa shetani unazidi kuongezeka dhidi ya uasi wa wanadamu. Kwa hivyo uasi wetu unapoendelea kuongezeka na utawala wa Mungu ama uwezo wa Mungu wa kushikilia unaendelea kwa kitu gani? Kupungua, na uwezo wa shetani kutawala unafanya nini? Unainuliwa. Ni katika muktadha huo kwamba Roho wa Bwana afanya nini? Sio kwamba Bwana anajua tunahitaji lakini anaamua kuondoa. Yaani Roho wa Bwana anaendelea kusukumwa kutoka duniani. So Bwana akaona malaika wanaendelea kusukumwa, wanaendelea kufanya kitu gani? Kuachilia. Walipokuwa wanataka kuachilia, ndiyo maana yake inasemekana kwamba waliopewa kazi ya kudhuru nini? Nchi. Kwa hivyo malaika wa Bwana wanadhuru nchi wakati ambapo wanaachilia pepo nne. Sasa ukiwa unaelewa pepo nne nini, basi utakuwa una muktadha kwa nini kutakuwa na majanga mengi mjini na hata duniani. Ni kwa sababu malaika wa Mungu watakuwa kwenye kazi ya kusukumwa katika makao ya wanadamu. Sasa naomba tulinganishe mada hii ya maangamizo ya watu siku za mwisho kwa watu wa dunia hii kupitia kwa malaika wanaoitwa destroying what? Angels. Naomba kulinganisha hii na ile mada ya asubuhi. Yaani nimeamua kusudi sababu nadhani mmekuwa nimechoka. Nikileta mada mpya labda hamtapata misingi. Sasa tumalizie hii. Nataka tulinganishe ile mada ya asubuhi, ya malaika walioangamiza Misri, kama kutakuwa na uwiano na malaika ambao wataangamiza dunia siku ya mwisho. Tunaanzia nukuu moja. Kitabu kimoja kina Mtumishi njoo. Niambia nukuu hiyo kwenye kitabu chake ni gani, tuandikie hapa. MS
MS ya tatu
Ya tatu
mwaka 1885.
Sasa hiyo nini hiyo? 100 18 what?
Ya 1885, paragraph ya 8.
Aha. Naomba msikie nabii anasema nini kuhusu nukuu hiyo. Again, the destroying angel is to pass through the land.
Karibia tena malaika mwangamizaji atapita juu ya nchi.
Kumaanisha kwanza ashafanya nini? Ashapita. Tena atapita. There is to be a mark placed upon God's people.
Kunapaswa kuwe na alama katika watu wa Mungu.
And that mark is the keeping of his holy Sabbath.
Na Alama hiyo ni utunzaji wa sabato yake takatifu.
The angels of God,
Malaika wa Mungu,
heavenly sentinels,
watumishi viumbe wa mbinguni
have stood to guard that dwelling.
wamesimama kuwalinda wale wanaokaa dunia.
Kwa hivyo kuna malaika anayeitwa malaika wa nini? Wa kuharibu. The destroying angel atapita tena. Kumaanisha unapomwelewa huyu aliyepita ndiye ambaye atapita tena.
Tena.
Kumaanisha ikiwa utatafsiri na kudondoa kwamba malaika wa Mungu ndiye walioangamiza wa Misri, atakaye kuangamiza watu ambao hatakuwa na alama ya Mungu nani? Malaika wa Mungu. Unanielewa vizuri? Sasa katika muktadha huo ndiposa tumetafsiri maisha ya mashambani kwamba tokeni mje, kwa sababu Mungu anaenda kumwaga hasira yake kwa mtazamo wa kwamba Bwana ndiye anaenda kuleta majanga wapi?
Mjini.
Mijini. Na ndio maana watu wanatoka mjini. Ukweli sio hivyo. Aliangamiza Misri ndiye ambaye tena saa hii ambaye anafanya nini? Anaenda kupita. Haya. Yule aliyeangamiza Misri anaitwa malaika mwangamizaji, the destroying angel. Sasa kuna nukuu moja ambayo ningelipenda nisome. Mtumishi njoo. Tunasoma nukuu hiyo.
MS
MS
ya 77. MS ya 77 ya mwaka 1902. 1902.
MS 77 ya mwaka wa 18
19 ya 02.
19 19
Paragraph ya 35.
35. Nini? Hiyo ni
Paragraph
35.
Sorry?
35.
35.
Anasema hivi: today we must gather our children about us. Leo tunafaa tukusanye nini? Sijui kama nimetafsiri vizuri. Today we must gather our children about us. Lazima tukusanye watoto wetu waje kwetu.
Kweli.
If we desire to save them from the destroying power of the evil one. Ikiwa tunatamani kuwaokoa kutoka kwa nguvu za nani?
Yule mwangamizaji
The conflict between Christ and Satan will increase in intensity. Pambano ya Kristo na shetani itaendelea kuwa nini?
kubwa
Kubwa zaidi. Until the end of this earth's history, hadi mwisho wa historia ya dunia hii.
historia
We are to have faith in the blood of Christ. Tunafaa tuwe na imani na damu ya imani kwa damu ya Kristo, in order that we may pass safely through the perilous times just before us. Kwa hivyo nukuu hiyo inasema kwamba, in fact ukisoma muktadha wake ni kwamba jinsi Waisraeli walikusanya watoto wao kuja nyumbani, vivyo hivyo sisi pia tunafaa tuanze kukusanya watoto wetu kutoka wapi? Duniani, waingie wapi? Nyumbani. Na pia anauliza swali, ikiwa kuna mtoto Mwisraeli ambaye angesalia nje ya malengo ya majengo ama nini?
Malango.
Malango, malaika wa kuharibu wakati ambapo angepita angesema huyu ni Mwisraeli, asimwangamize, angemwangamiza.
Angemwangamiza.
Kwa hivyo malaika anasema, nabii anasema kwamba vivyo hivyo nasi tuanze kukusanya watoto wetu kuja wapi? Nyumbani. Ndio maana tunaanza kuambiwa fanya home. Kwa sababu ikiwa malaika wa kuharibu atapita, Awapate wamefungiwa nje, wanaenda kuangamizwa na nani? Na Mwarabu. Kitabu kinachoitwa 21 MR 101 paragraph 5 anasema hivi: the time of trouble has already begun. Nini?
Wakati wa taabu tayari umekwisha kuanza.
We hear continually of riots, tunasikia
Tunaendelea kila siku kusikia juu ya migomo, ajali, mauaji,
accident, of murder, robberies.
unyang'anyi.
Human life is no longer safe unless under the protection of God.
Maisha ya mwanadamu hayako salama tena isipokuwa kama yatakuwa chini ya uangalizi wa Mungu.
God's servant must not be surprised that they meet with great difficulties and persecution at this time.
Watu wa Mungu hawapaswi kushangazwa kwamba watakutana na ugumu, majaribu magumu pamoja na mateso katika wakati huu.
Kwa hivyo tunapoona hivi inamaanisha kwamba tuko in the time of what?
Trouble.
Trouble. Na haya ambayo yatapata watu wakati huu wa time of trouble ni kwa sababu maisha yanafaa kuwa tu salama chini ya ulinzi wa nani? Wa Mungu. Kwa hivyo anayeleta shida hizo lazima awe mtu mwingine mpingamizi wa nani? Ambaye ni adui wake na adui wa wanadamu. Kwa hivyo ninachokisema ni hiki kwamba aliyefanya maangamizi kule Misri ndiye ambaye yule yule ambaye atafanya maangamizi na uchafuzi wakati wa nini? Wa dhiki kubwa ama dhiki ambayo iko hapa mbele. Kwa hivyo unapomuelewa,
Rudia kitabu uandike hapo.
ilikuwa 21, MR 101
21 1 1.
101 paragraph 5. Nachokisema ni kwamba wakati ambapo malaika hawa wanne watakapoachilia pepo nne, inamaanisha kwamba wanadamu watakuwa wameachiliwa kwa utawala wa nani? Kwa hivyo dhiki au shida itakayokuwa hapa ni kwa sababu wanadamu hawatakuwa chini ya ulinzi wa nani? Wa Mungu. Kwa hivyo watakuwa chini ya utawala na mamlaka ya nani? Ndiye ambaye anaitwa malaika wa kuharibu ambaye atapita tena. Kwa hivyo aliyepita wakati ule nani? Huyo.
Huyo.
Wangapi ambao wanajua ikiwa tutakuwa chini ya utawala wa shetani kamilifu, shetani anaweza tutawala hadi tuwe wendazimu? Wangapi ambao wamejiuliza kwa nini Nebukadneza kaanza kula nyasi? Mungu kamfanya akule nyasi. Si swali inaweza ibuliwa. Mungu kamfanya Nebukadneza akule nini? Naomba msikie nukuu iliyo hapa. Mtumishi ni 3 what?
MS
M ni M nasema hiyo ni tusome hiyo mbele.
MS
Hiyo mahali itapata ni 3 what? 3 M.
3MR
306, eh?
306 na paragraph ya pili.
Paragraph ya pili. Naomba msikize vizuri. Ndio usishangae mambo mengine utakapoyaona. If permitted,
Kama ataruhusiwa,
the evil angels will work in the minds of men
malaika waovu wanaweza kutenda kazi katika akili za wanadamu
until they have no mind
mpaka wapotewe kabisa na akili
or will of their own.
au matakwa yao wenyewe.
Yaani saizi Mungu akiachilia shetani atawale mtu anaitwa kwa mfano Joel, atakutawala mpaka utakosa kuwa na akili. Mtu ambaye hana akili anaweza fanya nini? Chochote. Kwa hivyo ndio maana tunaambiwa yale ambayo yako hapa mbele hata kuyaona hatujawahi. Sio kwamba Bwana anaenda kutumwagia vituko, no. Yaani Bwana akituachilia tuingie kwenye utawala wa shetani kamilifu. Nabii anasema hatujawahi ona ukatili.
Na macho yetu. Anasema they are led as the angels cast out from heaven were led. Yaani wataongozwa jinsi ambavyo malaika walioanguka wanaongozwa na nani? Na shetani. Kwa hivyo janga ambalo liko mbele ni janga ambalo shetani atamwaga dunia hii ndani yake kwa sababu ya kupewa utawala na nani? Na mwanadamu. Kitabu hicho hicho ukirudi nyuma usome 305 paragraph 2. Kinasema hivi, naomba msikize vizuri. The time of trouble. Wakati wa nini? Trouble such as was not since there was a nation. Shida ama dhiki ambayo haijakuwepo tangu nini?
Kwanza taifa.
Kuumbwa kwa mataifa. Is right upon us. Imefanya kitu gani?
Ipo.
Imetufikia. And we are like the sleeping virgins. Na tuko kama nini?
Wanawali waliolala.
Wana wale wale waliokuwa wamelala. We are to awake and ask the Lord Jesus to place underneath us his everlasting arms. Tunafaa tuamke tumuombe Bwana Yesu atuweke chini ya nini? Everlasting arms.
Mikono yake salama.
Mikono yake ya milele. And carry us through the time of trial before us. Ndiposa atubebe tupite wakati ambao wadhiki uko wapi? Mbele yetu. Na sasa sikiza. Let us turn our attention away from unimportant things. Hebu tutoe fikra zetu kwa vitu ambavyo sio za nini? Za maana. And give ourselves to God. Tupeane nafsi zetu kwa Mungu. Sasa sikiza. We scarcely, kuna scarcely ya Kiswahili inaitwa hivyo?
Uhaba yani.
We scarcely dream of the destroying angels that are already permitted.
Ni kwa uchache sana tunafahamu kwamba malaika mwangamizaji tayari amekwisha kuruhusiwa.
Yaani hatujawahi hata kuota na kufikiria kwamba kuna malaika washaanza kufanya kitu gani? Kuachiliwa. Kumaanisha kwa kiwango kikubwa, Gabriel, yale tunayoyaona saa hii duniani ni udhihirisho wa malaika ambao wamefanya kitu gani? Wameruhusiwa. Sasa nataka uelewe lugha. Sio kwamba wametumwa. Nani katumwa tuletee corona? Malaika wa Mungu. Nani katumwa aanzishe vita Ukraine na Russia? Malaika wa Mungu. Hii vituko ambayo inafanywa Afrika hapa ya kupindua maserikali, malaika wa Mungu. Tunapoona hayo, anasema hatufikirii kuangalia, eh? Yaani Kiswahili inanipiga nje kabisa. We scarcely dream of the destroying angels that already are permitted.
Kwa
Yaani malaika wa kuangamiza ambao tayari wamefanya kitu gani?
Achiliwa.
Wameruhusiwa. Lugha ni ruhusiwa na wala sio kutumwa.
Tumwa.
Kwa hivyo tunapoona siku za dhiki zinapokuja, yatakayotendeka, watakaokuwa wanayatenda ni wale wale waliotenda wakati wa nini? Na ndio maana inaitwa mapigo. Na yale ya Misri yaitwa nini? Mapigo. Kwa hivyo aliyefanya vituko Misri, mapigo yale 10, ni yule yule atakayefanya mapigo ngapi? 7 ya mwisho.
Yaani hapo umemaanisha mapigo yale ya mwisho saba ndio yaani kuna mara mbili ambayo nilikuwa najaribu kuelewa kwamba yaani inamaanisha hivi tunavyoona labda magonjwa yanatokea, vurugu zinavyotokea, hapo umeunganisha na yale mapigo saba moja kwa moja, unamaanisha ni kitu kimoja.
Acha nifafanue.
Okay.
Tumeambiwa wakati wa dhiki umefanya kitu gani? Umefika. Kwa hivyo tunapongojea dhiki yenyewe kujidhihirisha kamilifu, tayari tumeanza kuionja. Unielewa?
Yaani tumeianza kukaribishwa, tumeanza kuingia, ni kitu kimoja kinaanza kuingia, lakini hatujaonja yenyewe nini kamilifu, kwa sababu bado dunia haijaachiliwa kamilifu kwa utawala wa nani? Hadi wakati ambao kazi hii ya malaika huyu itafanyika, ndiposa tutaona nini? Ukamilifu wa mapigo saba. Lakini punde tu unapoona malaika wanaanza kuachilia, wanaachilia nini? Wanaachilia malaika waovu watende wataka. Wamewaachilia kamilifu? Hapana, wamewaachilia kwa kipimo kile cha uasi wetu. Kwa hivyo wameachiliwa. Kwa hivyo wakati ule wa Misri ilikuwa ni wakati wa dhiki. Mapigo 10 ya Misri ilikuwa ni wakati wa time of what? Trouble. Ilikuwa time of trouble kwa nani? Kwa Wamisri. Itajirejea kwa mapigo ya siku. Sijui kama mnaangalia. Katika Misri kuna kuwekewa nini? Alama. Na ukisoma kitabu cha PP inatuambia kwamba alama ile ilikuwa ni kiashirio cha ulinzi wa Kristo. Nisome hii. Tusome ama mtajisomea baadaye. Wazee na Manabii 279 paragraph 3. Ndio hiyo. Ikishasoma hadithi hapo mbele inasema, fathers and mothers clasped in their arms their loved firstborns, kwamba baba na mama waliwashikilia watoto wao nini? Mikononi. Mbona wanawashikilia? Mbona wanawashikilia? Wanaogopa, si ndio? Sasa hiyo inafanya ufaa ufikirie kama ni Mungu wenyewe anaangamiza watu wake, wanafaa kuogopa. Baba na mama walikuwa wameshikilia watoto wao as they thought of the fearful stroke that was to fall that night. Walipokuwa wanatafakari pigo lile ambalo lingeanguka usiku ule la kutisha. Nasikiza vizuri. But no dwelling of Israel was visited by the death dealing angel. Hakuna makao ya mwana wa Israeli ambao yalitembelewa na malaika wa nini? Mharibifu. Mfahamu? Kwa hivyo hofu wao ulikuwa ni kwa sababu walikuwa wanajua anayeangamiza ni shetani. Je, inawezekana dhambi yao ikawasababisha pia wakakosa nini? Ulinzi. Lakini kwa sababu walikuwa wanaonyesha imani kwa kuweka damu mlangoni, imani hiyo yao ikawapatia ulinzi wa nani? Wa Mungu. Anamalizia anasema hivi, the sign of blood, ishara ya nini? Ya damu. The sign of a savior's protection, ilikuwa ni ishara ya ulinzi wa nani? Wa mkombozi. Was on their doors and the destroyer entered not. Yaani napenda hiyo ni PP inasema hiyo kitu. Kwamba na mharibifu hakufanya nini? Hakuingia. Kidogo niwaulize swali. Kwa hivyo, najua kuna kitu nataka muweze kuelewa nzuri sana. Unapoona kivuli kinakuashiria mwenye nini? Kwenye hiyo damu ilikuwa ni ishara kivuli cha mkombozi anayefanya nini? Kwa hivyo unapoona damu ilikuwa ishara ya mtu mwingine aliyekuwa anafanya kazi ya. Kwa hivyo Sabato, tunapopokea Sabato haituokoi, bali ni ishara ya kwamba Bwana ameahidi atafanya nini? Atatulinda. Sasa Bwana hawezi wekea watu ishara kwamba atawalinda na watu hawa hawataki nini? Ulinzi wake. Kwa Kwa hivyo ndio maana tunafaa tuelewe kwamba tukianza kuelewa nani adui wa maisha yetu, basi tutakuwa na kila sababu mbona tumtafute Mungu katika maisha yetu binafsi. Yaani nitamuhitaji kwamba sio kwamba namuogopa yeye, nitamuhitaji sababu najua yule anayenishinikiza nifanye dhambi ndiye baadaye atakuja kudai nipewe chini ya nini? Mamlaka yake akaniangamiza. Unajua ukisoma kitabu cha kama ni PP ama ni wapi mahali ambapo Kristo alipokuja kufufua Musa, shetani alidai apewe Musa akamharibu. Anakushinikisha ufanye dhambi, alafu anadai apewe mamlaka juu yako. Ukifahamu hiyo basi itakuwa jambo la muhimu sana. Nadhani tushaunganisha mambo hayo mawili. Naomba msikize nukuu iliyo hapo mtumishi. Sijui kama nataka tuwaandikie, lakini tusome pamoja.
Naam.
Inasema hivi, ni barua ya nabii, anasema hivi. Naomba msikize vizuri.
Barua ya 79
Barua ya 79.
ya mwaka 1900.
Naomba msikize vizuri.
1900.
Angels are belting the world,
Malaika wanaufunga ulimwengu
refusing Satan his claim of supremacy.
wakimzuia shetani juu ya madai yake ya ukuu.
Kwa hivyo anayezuiwa nani? Anayezuiwa nani?
Shetani.
Kwa hivyo pepo hii ile inayoshikiliwa ni nani hakika?
Shetani.
Kwa hivyo kwenye unabii tunasema pepo inaashiria vita, mapigano, si ndio? Lakini kile ambacho tujawahi fikiria nani nyuma yake?
Shetani.
Kwa hivyo anayeshikiliwa na malaika wanne ni nguvu za shetani zinakataliwa na malaika wanane.
Amen.
Kwa hivyo kuachiliwa kwa pepo, nani anaachiliwa?
Shetani.
Shetani. Malaika wafanyao kitu gani? Waletao mabaya. Alafu anasema hivi, we hear not their voices, hatusikii sauti za malaika. We see not with the natural sight the work of these angels,
Hatutazami kwa macho ya nyama juu ya kazi hizi za malaika hao,
but their hands are linked with the world,
lakini mikono yao zimeshikamana na ulimwengu.
and with sleepless vigilance. Vigilance ni, yani wewe sijui kama una vigilance ya Kiswahili.
Ha?
Vigilance, eh? They are keeping the armies of Satan at bay.
Wanaiweka mikono ya shetani, eh?
They are keeping the armies of Satan
Wanaiweka majeshi ya shetani ng'ambo
at bay till the sealing of God's people
mpaka kuwekwa muhuri kwa watu wa Mungu
should be accomplished.
ikamilike.
Nani anayeshikiliwa saa hii?
Nirudie nukuu hiyo, umesema ile ni ya mwaka.
79 mwaka 1900. Nani anashikiliwa saa hii wahubiri wa prophecy?
Ni shetani.
Shetani.
Wewe mzee Simeon, nani anashikiliwa saa hii unapohubiri prophecy?
Shetani.
Tunapolilia watu wapokee alama ya Mungu, tusiwatishe na hasira ya Mungu. Na kuchokoza hapo, na niliambiwa kuna mtu kando, wewe ni mwalimu wa prophecy. Tunapohubiria watu kwamba pokeeni alama ya Mungu, tunapowaambia kwamba alama ya mnyama mtapigwa, walilieni mkiwaambia tafadhali njooni mpokee alama ya ushahidi kwamba Mungu atawalinda. Tuache kuwatishia. Tunaelewana? Kwa sababu hakika wa mambo anayeshikiliwa nani? Shetani. Na sabato hiyo sio alama ya kwamba Bwana anaenda kuwa wa shetani na shetani anataka kuwa wa Mungu. Ni alama ya ushahidi kwamba Bwana anaahidi nitalinda wote watakaoingia chini ya mbawa zangu. Kwa hivyo pepo hizi zinapoachiliwa, tujue nani anaachiliwa na tujue anaachiliwa katika muktadha gani. Dhambi zetu zinapoendelea kuwa nyingi, tunaendelea kuambia malaika ondoka.
Ondoka.
By the way, kuna nukuu Ya nabii inayozungumzia mziki, ambayo anasema siku moja akaona njozi akiwa kwenye jumba mahali vijana wamekaa, na nyimbo ama mziki uliokuwa unachezwa pale ndani ulikuwa kama unafaa kuwa wapi?
Kilabuni.
Kwenye club, si ndio? Alafu anasema kwamba nikaona malaika wa Mungu wakilia kwenda wapi? Kwenye ukuta, si ndio? Yaani alikuwa anaona nini? Malaika wa Mungu anafanya nini? Wanaondoka na hasira. Nakumbuka ile hasira ya Mungu ndio hiyo sasa. Wanaondoka. Kwa hivyo hakika ni point ni hii. Mahali ambapo uwepo wa Mungu haudhaminiwi, Mungu halazimishagi. Ndio maana nilikuwa naambia wengine kwa barabara kwamba ukiwa kanisa ambao haidhamini ukweli wa Kristo usilazimishe kuwa hapo. Lakini ukitoka usitoke na kejeli ukiwacheka. Unatoka ukiwalilia. Ni tofauti hiyo, si ndio? Mahali uwepo wa Kristo haudhaminiwi, halazimishi uwepo wake. Ndio maana anasema kwenye kitabu cha Ezekieli, samahani Hosea, Oh Ephraim, oh Ephraim. Analia, si ndio? How shall I give thee up? Nitakuachiliaje? 11 kuanzia mstari wa kwanza anasema kwamba nimefunza Israeli kutembea. Amekuwa kando yangu kama mtoto na babake. Sasa nitamuachilia aje? Sijui kama unanielewa. It is coming to a point mahali ambapo Mungu hawezi fanya chochote isipokuwa kuachilia mwanadamu kwa uchaguzi wa nani?
Uchaguzi wake mwenyewe.
By the way, dunia hii iko na only sentence mbili. Watu ambao wamemwambia Mungu mapenzi yako yatendeke, na watu ambao Mungu atawaambia mapenzi yenu yatendeke. Turudie pamoja. Watu ambao wamemwambia Mungu mapenzi yako,
Yatendeke.
na watu ambao Mungu atawaambia mapenzi yako.
Mapenzi yetu yatendeke.
Nani ameelewa sentensi hiyo? Yaani ikiwa tumemwambia hatukutaki, atakuambia mtoto wangu mapenzi yako, atatoka akilia.
Yatendeke.
Na kuna watu ambao watampa Mungu nafasi kwa kumwambia mapenzi yako itendeke wapi? Sasa Mungu gani mzuri? Sijui siku nyingine nilikuwa naongea na mwingine akaniambia kwamba ikiwa Wycliffe ambao unayahubiri ni ukafiri, ukafiri huo unaonekana mzuri sana. Kweli si kweli? Ikiwa ukafiri huo ni ukafiri huu sasa unaohubiri huu, nadhania Mungu huyo ni nini?
Mzuri zaidi kuliko awali.
Kwa sababu hakika kwanza hatujaondoa ubaya wa dhambi unaonekana jinsi ulivyo, lakini Mungu anadhibitika alivyo. Sasa wewe uchague tu. Napomalizia nukuu hizo, tunapoingia kwenye nukuu moja kabisa nimalizie. Naomba mfahamu kuna kitabu kinachoitwa, wapatie hii tunapotafsiri. Ni CCH, ni Council to the Church. Nafikiria ni kitu kama hiyo.
Council for the Churches.
By the way, niwaambie ukweli, mimi sikuingia kanisa ya Adventista kwa sababu nilikuwa napenda Mungu. Mimi nataka kuambia ukweli. Hiyo ni ukweli ya moyo wangu. Sasa sijui ukweli yako. 2011 nilipokuwa najisomea kitabu cha Danieli na Ufunuo kupitia kwa Uriah Smith, nikasoma wale wanyama wanne wa kutisha, alafu nikapelekwa kwenye kitabu cha Ufunuo 13, 14, nikaambiwa kuna kitu inaitwa ghadhabu. Unajua nilikuwa napita CRE vizuri sana. Sasa ikalinganishwa na ghadhabu ya Misri. Sasa ijapokuwa sikuwa tayari kutunza Sabato, nilipiga hesabu. Ningoja kunywa damu. Nifikirie, yani kinachokugonga si kwamba umejua ukweli unashangilia. Kinachokugonga pale ni nini?
Uoga.
Bwana wewe, nikasema mimi bwana siendi kanisa Jumapili tena. Lakini moyoni mwangu nilikuwa na shida kwenye akili. Yaani naogopa kwa sababu ya familia yangu. Sasa nashangaa jamani.
Mungu anaweza kuwapatia hii mapigo na hawajui. Ijapokuwa niliingia kanisani, niliingia kule kwa sababu si kwamba nilipenda huo ujumbe ama nilipenda huo Mungu huo ujumbe, kwa sababu ya vitisho niliopokea. Ndio maana wanasema hivi, tukiondoa vitisho vya Mungu kwenye dini ya wengi, kwenye akili, wengi watakuwa makafiri siku ya leo. Kwa sababu wengi wako kanisani sio kwamba wanapenda huyo Mungu, by the way. Hata hawajui pendo yake inakaa namna gani. Wako pale kwa sababu wanajua, hey, ukimchezea utaona. Wangapi ambao wanatii baba yao kwa sababu baba ni mkali, lakini anachokwambia ufanye hata hujui kwa nini anakwambia ufanye, hata uulizagi. That's the picture we have of God. Nabii anasema hivi, ndio tafsiri. Satan endeavor to afflict the soul
Shetani anakusudia kuharibu roho
with the thought that their case is hopeless.
na kwa mawazo kwamba matumaini yao ni ya bure,
Yaani kesi yao ni haina matumaini.
kesi yao haina matumaini,
That the stain of their defilement will never be washed away.
kwamba
Doa.
madoa ya maovu yao hayataondolewa.
Sasa sikiza kusudi lake. He hoped to destroy their faith.
Anatumaini, anakusudia kuangamiza imani yao,
Kumbuka tulitafsiri neno imani. Tukasema imani ni nini? Kuna uelewa na kuna kitu kingine kinashuhudiwa na kuelewa. Trust.
Amina.
Yaani nini? Uko na sio ushahidi tu. Kuelewa na kushahidi na kusadikika inaashiriwa kwa kitu kinachoitwa trust. Uko na trust naye. Ndicho shetani anakusudia kufanya kwa muovu. Anataka avunje trust yake na Mungu. Kwa nini? That they will yield to his temptation,
kwamba watakuwa tayari katika majaribu yake,
that turn from their allegiance to God
waache kuwa watiifu kwa Mungu
and receive the mark of the beast.
na wapokee alama ya mnyama.
Yaani anakuja anataka awashawishi, usiende, avunje tumaini na imani yao kwa Mungu, ndiposa awatenge na Mungu, wapokee alama ya nani? Kwa nini? Sasa sikiza. Satan urges before God his accusation against them. Sasa sikiza, tunataka tulinganishe mark of the beast na maangamizo, na Mungu huwa anafanya nini? Satan urges before God,
Shetani hupeleka mashtaka yake kwa Mungu
declaring that they have by their sins
akiwashtaki kwamba kwa dhambi zao
they have forfeited the divine protection
wamekwenda mbali, wamejiondolea ulinzi wa Mungu
and claim the right to destroy them.
na kudai kuwa na haki ya kuangamiza.
Kwa hivyo hufanya nini? Tumuelewe huyu mtu ambaye tunampenda sana, shetani. Huwa anafanya nini? Kwanza anakuondoa kwa nani? Anakulai. Eh? Dhambi inakudanganya. Ikishakulai, ukishaanguka, anakushtaki kwa nani?
Kwa Mungu.
Akishakushtaki anadai kwamba uachiliwe kwake, afanye nini? Sasa swali ni hili, Mungu humsaidia shetani kuangamiza wake? Anayedai kutuangamiza wakati tumeenda kinyume na mapenzi ya Mungu ni yeye yule yule aliyetushawishi tufanye nini? Ukishaanguka anadai kwamba uachiliwe ufanye kitu gani?
Akuangamiza.
Sasa wewe mwenyewe ulichagua kwamba uondolewe kwenye nini?
Uwepo wa Mungu.
Uwepo wa Mungu. Mungu anakuambia, mwanangu, nakupenda sana, lakini mapenzi yako yatendeke. Hayo ndiyo ambayo yanatungoja wapi? Mbele. Napomalizia, kuna nukuu moja nataka nimalizie. Muda wangu umeisha? Yeah? Bado ngapi? Bado 4?
34.
Ah, sawa. Iko sawa. Fungue kitabu kinachoitwa Pambano Kuu.
Pale.
Ngapi?
Mahali inapoongelea malaika mmoja kaangamiza kule Misri. Uko pale?
Sura.
Yaani nikimaliza hiyo nukuu nadhania nitakuwa tayari kumaliza hiyo. Okay.
Kuna sehemu inasema wakati uwepo wa Mungu ulipoondolewa kabisa.
Ni chapter 39 mahali kwa mfano anaposema kwamba wakati ambapo aliondoka kwenye hekalu giza lilifunika dunia.
39, ndio. Sawa.
Umeiona mahali ipo? Haya, sasa hiyo iliyo chini yake sasa. A single angel destroyed all the firstborn of Egypt.
Malaika mmoja.
Umeisoma? Umeiona?
Ndio.
Haya, tunaangalia je, malaika wa Mungu ndio wanaoitwa malaika wanaoharibu? Sasa kuna nukuu, naomba msikize vizuri. Hiyo sijui kama ni paragraph 1, paragraph 2, Paragraph 2.
Paragraph 2.
Haya. Hiyo nukuu ndio hiyo nukuu ambayo mkitoka hapa mtagongwa nayo ya kwanza. Mnaposema kwamba Mungu malaika wake hawaui, hiyo ni ya kwanza ambayo mtagongwa nayo. So tuisome vizuri popote sote. Inasema aje?
Malaika mmoja tu,
Naam.
malaika mmoja tu aangamiza wazaliwa wa kwanza.
Naam.
Aliangamiza.
Aliangamiza malaika wa kwanza wa Misri.
Naam.
Mzaliwa wa kwanza. Haya, nasoma. Malaika mmoja tu aliangamiza wazaliwa wa kwanza wa Misri na kuijaza nchi kwa maombolezo. Wakati Daudi alipomkosea Mungu kwa kuhesabu watu, malaika mmoja tu alisababisha maangamizo hayo ya kutisha ambayo yalikuwa ni kuadhibiwa kwa dhambi zake.
Koma hapo. Sasa nukuu hiyo mara ya kwanza unapoiletewa, mtu huyu anapokuletea, ijapokuwa hajakwambia kwenye kichwa chake malaika aliyeangamiza Misri nani?
Dhambi yake.
Malaika wa nani?
Wa Mungu.
Haya, kwenye kichwa chake malaika aliyeadhibu wakati wa dhambi ya Daudi nani? Malaika wa Mungu. Huo ndivyo, hiyo ndio point, eh? But sasa chini yake hapo ndipo kunakuwa na emphasis, huo mtu anataka kuemphasize. Anasema nini?
Uwezo wa kuangamiza unaofanana na huu ulitumiwa na malaika wakati Mungu anapoamuru.
Soma vizuri.
Anasema hivi, uwezo wa kuangamiza unaofanana na huu ulitumiwa na malaika wakati uliotumiwa na malaika wakati Mungu anapoamuru
Uliotumiwa.
Sasa hicho Kiswahili chenye kiko nje kabisa yani. Soma tu maliza.
utatumiwa na malaika waovu wakati anaporuhusu. Sasa majeshi yake tayari na yanangoja tu ruhusa ya Mungu ili yaanze maangamizo katika kila wa mahali.
Sasa nukuu hiyo sijui labda mlikuwa nayo kwenye mawazo. Tuipitie kidogo. Jambo la kwanza inakubali kwamba malaika wa Mungu Nukuu hiyo inakili kwamba malaika wa Mungu ako na nguvu za Mzee Ngowi. Malaika wa Mungu ako na nguvu za kufanya kitu gani?
Kuweza.
Kuharibu, si ndio? Alafu nasema Petro kwamba ni nguvu zile zile ambazo nani wako nayo?
Malaika wa
Malaika waovu, si ndio? Haya. Kwa hivyo malaika wa Mungu wako na nguvu za kuharibu, ya kuharibu. Sasa nukuu hiyo italetwa. Sasa naomba niwapatie mambo ambayo ya kwenye nukta hiyo ambayo hatujapatiana uzito wake. Kwanza kabisa niseme mahali Kiswahili imepotosha. Kizungu inasema the same destructive power Exercised by holy angels. Nguvu zile zile za uharibifu zinazotumiwa na malaika wa Mungu when he commands, wakati ambapo ameamuru, will be exercised by evil angels when he permits, kwamba zitatumiwa na nani?
Anaamrisha.
Malaika waovu wakati ambapo anaruhusu. Kwa hivyo nukuu hiyo haikuwa inarejea kwamba malaika ndio waliotumika hapo awali. Inasema tu kwamba nguvu zile zile ambazo zinatumiwa na malaika wa Mungu wakati ambao amewaamrisha malaika. Nguvu za nini? Za uharibifu. Zitatumiwa na malaika waovu wakati ambao Mungu amefanya nini? Ameruhusu. Kwa hivyo Mungu, mtu anamenya, anasema kuna ushahidi kwamba malaika wa Mungu wanaweza amrishwa kufanya nini? Kuharibu. Wangapi ambao wameelewa sasa muktadha wa nukuu hiyo? Sasa tushakubaliana kwamba Mungu haui, malaika wake hawaui. Sasa nukta hii iko sawa kabisa. Mahali makosa yalipo ni wapi katika sisi kusoma? Kwanza kabisa, nukuu hiyo unapoisoma, kwanza inasema nguvu ni zile zile zinatumika na malaika kuharibu wakati Mungu ameamrisha. Swali, wakati Mungu anaamrisha malaika waharibu, anawaamrisha wafanye nini?
Waachilie.
Waachilie. Kwa hivyo wakati ambao maangamizo au mabaya yanakuja, lazima Mungu aamrishe nini? Malaika, si ndio? Lakini anawaamrisha waharibu moja kwa moja, ama anawaamrisha kwamba malaika walindao mwachilieni? Malaika wa Mungu wanaamrishwa na Mungu kwa kuagiza wafanye kitu gani?
Waachilie.
Wamwache mtu kwa uchaguzi wake. Na malaika wa shetani wanaharibu wanaporuhusiwa, wao ndio wanaharibu moja kwa. Sasa katika njia nyingine, kwa maneno mafupi, naomba msikize vizuri. Nukuu hiyo haijasema kwamba malaika wa Mungu wanatumia nguvu hizo kwa njia ile ile malaika waovu wanatumia. Hawaharibu kwa njia moja. Nukuu hiyo haijasema wanaharibu katika njia moja, na hawawezi haribu katika njia moja. Kwa hivyo malaika wa Mungu wanaharibu au wanatumia nguvu za kuharibu wakati ambao wameamrishwa na Mungu, katika wakati wa kuachilia mtu kwa uchaguzi wake. Hiyo ndiyo nukuu katika mtazamo wa picha mzima wa tabia ya Mungu. Kwa hivyo katika kila sehemu mahali ambapo uharibifu unatendeka, lazima wale wanaoitwa guardian angels. Spell jina guardian.
Walinzi, malaika walinzi.
G
G U A R D I A N.
D I A N.
Ni hivyo. Kwa hivyo hivyo ndivyo ambavyo malaika wa Mungu wanatumia nguvu zao. Nukuu hiyo pia nadhania iko kwenye kitabu cha Last Days Events ni nini?
Matukio siku za mwisho.
Nukuu hiyo iko pale pale. Na ukiendelea itakuelezea jinsi ambavyo malaika wa Mungu wanaharibu ukiendelea chini. Kwa hivyo lazima waamrishwe, lakini tusiweke kwenye akili kwamba njia zao ni sawa na njia zetu. Kwamba sisi jinsi ambavyo tungeharibu kama tungeamrishwa ndivyo hivyo ambavyo Mungu angefanya kitu gani? Malaika wake wangefanya. Naomba kuachia hapo. Aliye na swali anaweza uliza. Kuna zingine zimebaki, tutafanya siku nyingine. Kwa hivyo kwa sasa kwenye mada ya asubuhi na saa hizi kama una swali.
Na mkono.
Oh, sorry. Wewe?
Nilikuwa nahitaji msaada sasa kwenye kile ambacho nilitangulia kama nilikuwa nakusikia vizuri.
Hususan kwenye yale mapigo, maana mara nyingi kwenye ulichoweza kukizungumzia ni machafuko, pepo na nini. Kwenye yale mapigo saba kuna kama mara mbili ulirudia mapigo saba ukatoa mfano kwamba kama ilivyokuwa Misri, nafikiri ilikuwa ni picha ya dunia jinsi itakavyokuwa kwenye yale mapigo saba ya mwisho.
Naam.
Sasa pia ukazungumzia ishu ya dhiki katika muktadha kwamba dhiki kuu, ukajaribu kuzungumzia dhiki kuu kwa namna yake. Sasa kuna namna ambavyo kimsingi ninaelewa, nisiseme tunaelewa, ninaelewa kwamba kuna dhiki kuu ambayo kimsingi itawahusisha watu wa Mungu, yaani ambao watu wa Mungu watateswa, lakini kuna mapigo ambayo yenyewe hayahusishi watu wa Mungu, yenyewe inahusisha watu wa shetani, kwa maana wale ambao kimsingi wamekataa kutembea kwenye zile njia za Mungu. Sasa kusoma kitabu cha Ufunuo kinasema kwamba mapigo saba, kwa hayo ghadhabu ya Mungu itakuwa imetimizwa. Na unaposoma yale mapigo kuna malaika saba ambao wanakuwa wanafanya kazi yale mapigo, kwa tafsiri ya kwamba anasema malaika mmoja akamimina kitasa chake juu ya jua, jua likawa kali likawachoma wanadamu. Hata hiyo wanadamu hawakumtubia Mungu wakamtukana. Malaika mwingine akamimina kitasa chake juu. Sasa nilikuwa nahitaji huo muktadha kwamba ni kwa namna hiyo kwamba watakao kuwa wanafanya hizo kazi ni wale malaika waovu. Katika mazingira kama ni wale malaika waovu ndio wanaotekeleza hiyo kazi ya kumimina vile vitasa, au ni namna gani katika mazingira hayo?
Okay. Sasa vitasa viko na nini ndani?
Ghadhabu,
Adhabu ya Mungu ni nini? Ha? Adhabu ya Mungu inajidhihirisha vipi?
rehema na upendo wake.
Adhabu yake inajidhihirisha vipi katika ile pattern ya juzi?
Ni katika kuondoa ulinzi wake.
Kwa hivyo kuna malaika wa Mungu ambaye lazima amwage nini?
Ulinzi.
Ghadhabu. Kwa hivyo lazima kukuwe na malaika wa Mungu ambaye anahusika katika hali ya kuamrisha kuondolewa kwa nini? Kwa ulinzi. Kwenye context ya ghadhabu hizo. Watakaotenda vitendo vyenyewe vya kuleta matukio maovu wanasalia kuwa shetani na mitume wake ambao ni malaika walioanguka. Nimejibu swali?
Umejibu ila sijapata jawabu. Yaani umejibu nimekuelewa katika muktadha huo, ila jawabu sasa namaanisha nini? Na naweza nikaelewa hicho unachosema sawa sawa kwa tafsiri kwamba kimsingi sio direct, na mimi nimeelewa hivyo moja kwa moja kwamba hukumu za Mungu kama tulivyokubaliana kwamba zipo, lakini sio direct.
Jawabu au mtazamo?
Sasa nilikuwa najaribu kufikiria, kwa mfano shetani atachafua hewa, hiyo sio malaika, Mungu hahusiki. Kuna nukuu ambayo tumenukuu mwisho kabisa ambayo inasema kwamba nguvu zile zile ambazo zinatumika ambazo kimsingi zingetumika kwa malaika waovu ndizo hizo hizo, tukatafsiri kwamba haina maana kwa tafsiri hiyo ambayo wengine wanaweza kasoma akaelewa hivyo. Kwa maana kuna namna ambayo Mungu anaamuru malaika na kuna namna ambayo anaruhusu waovu, malaika waovu. Kuna vitu viwili. Sasa nikataka kuelewa kwamba tufanye jua kama pigo moja, jinsi ambavyo kimsingi anasema akamimina kitasa chake juu ya jua, jua likawa kali. Kwa hiyo watakao kuwa wanatekeleza kitendo kile cha kufanya jua kuwa kali ni malaika waovu. Au labda nilete picha kwamba kama pale mwanzo tuliona shetani hakuhusika direct wala Mungu hakuhusika direct, ila kwa kuachilia kwake vilitokea vitu. Ni kwa namna gani? Ni kwa namna ambavyo, maana machafuko haya tunatofautishe yale mapigo saba na haya machafuko. Haya machafuko mengine mara vita, roho ya vita na nini, haya ni malaika waovu, naelewa hivyo mimi. Sasa nazungumzia ile ghadhabu ya Mungu sasa ambayo itatimizwa. Maana bado haya machafuko sio ghadhabu ya Mungu. Haya ni matokeo ya shetani kuachiliwa kufanya ile kazi. Haya mapigo sasa, atakayefanya mto kuwa damu ni roho ya shetani, ni malaika wa shetani watakaofanya ile damu au namna, yani hicho ndo huo uzi ndo nataka ukatike huo sasa.
Wewe una propose aje?
Yaani mimi naelewa hivi kwa vile ambavyo naelewa kwamba malaika kwa tafsiri hiyo kwamba wao ndio wanaoamrishwa juu ya kuweza kuachilia vile vitu. Kama wanaachilia vile vitu moja kwa moja, ikiwa wanaachilia basi kunatokea yale matokeo. Kwa hiyo nikawa sijapata wazo kwamba sasa utekelezaji utakuwaje kwa tafsiri hiyo. Hicho ndo bado sielewa.
Sasa okay, naona umenielewa. Sasa unatafuta Kwa mfano, kwa kifupi, kwa lugha ya direct, labda njia ya kuelezea kitu kama kisayansi ya kuelezea yatatokea vipi?
Atakaye, si tunaona kwa mfano Mungu ameondoa ulinzi wake labda kwangu, si ndio? Shetani akaja akaniharibu. Lakini tumesoma pale mwanzo kwenye gharika, Mungu alipoondoa ulinzi wake, kimsingi aliachilia zile sheria za maumbile, akuzizuilia, kwa sababu tayari alikuwa ameshasema dunia itaangamizwa kwa maji. Walipoachilia, maanake ni kwamba vikatokea vile vilivyotokea, ambapo tuliona shetani wala malaika zake hawakuhusika, ila walihusika kwa sababu wao ndio waanzilishi wa dhambi, lakini kwa matukio ya kutekeleza hawakuhusika. Sasa leo shetani anaweza akaleta kimbunga hapa, kimsingi amehusika direct. Sasa najaribu kuzungumzia yale mapigo baada ya wale malaika kufanya vile wanavyoweza kufanya kwa namna ambayo pengine hatuwezi kujua hata hivyo vitasa ni kitu gani watakuwa wanarusha, wanafanyaje, achilia mbali kwamba wanaachilia. Sasa atakayekuwa anafanya huo mto kuwa damu ni kwa sababu wameachilia mto unabadilika kuwa damu, au ni shetani atakuwa anafanya vile?
Sasa nitajibu katika njia hii. Vitasa wanavyovirusha ni hasira, na hasira tumetafsiri, tumefafanua ni kuachilia. Kwa hivyo kitasa tunajua ni nini kinarushwa, ni kuachilia. Sasa kwamba kwa mfano bahari kuwa damu ni kwa sababu wameachilia au ni kwa sababu shetani amefanya? Kwanza kabisa kwa sababu wameachilia. Lakini sasa katika maelezo ya kwa kiwango ya kwamba ameachilia, ni vipi sayansi hiyo shetani akahusika akageuza ikakuwa damu, malaika hawako hapo, ikakuwaje? Mimi sina uelezo hapo, lakini pia nitasema ni hivi. Nina uhakika na ushahidi wa awali katika Biblia, shetani ako na uwezo wa kutengeneza moto kutoka mbinguni. Niko na uhakika kwa kusoma, nimepatiwa ushahidi kwamba shetani anaweza tumia maabara ya halisia kafanya vitu kwa maabara ya asili katenda vitu akaleta maovu, sawa? So mpaka hapo nina ushahidi huo kwamba shetani anao nini? Uwezo huo. Sasa the details whether atatumia uwezo huo akafanya yoyote atakayowafanya, sijafika level hiyo, but nadhani kuna ushahidi wa Biblia. Swala lingine ama hilo hilo?
Ni tofauti kidogo.
Haya, tofauti. Sawa.
Nashukuru kwa somo hapo. Nina maswali mawili.
La kwanza,
Najenga swali kwenye kitabu cha Pambano Kuu sura ile ya 40 na ile aya inayoanza ni wakati wa usiku wa manane. Ambaye amepapata nomba anisomee, ila kwamba nikijenga swali kwa kauli ile ambayo ulitoa mwanzo kwamba shetani ndiye aliyetekeleza maangamizo ya Misri. Sasa ukasema kwamba hata mapigo saba hata yatekeleza. Sasa hebu nisomea inapoanza ni wakati mpe msomaji hapa asome kwa sauti. Inapoanza ni wakati. Sasa tuone kweli anayehusika hapa ni shetani au ni nani?
Wapi? Kwa Misri ama wapi? Anayehusika Misri, anayehusika baadaye
Nazungumzia ni mapigo saba Ehe, yani ili nikuweke sawa, umesema kwamba waliohusika katika mapigo ya Misri si malaika wa Mungu ila ni wa nani?
ya mbele sasa.
Wa shetani. Ukahusisha tena hivyo hivyo katika nini, mapigo saba ya mwisho itakuwa ni hivyo hivyo. Sasa nini? Sasa ndo maana sasa nikaamua nijenge swali kwenye Pambano Kuu sura ya 40 na ule sura ya 40 Ukurasa wa Kiswahili ni 526. Ile aya inayoanza ni wakati wa usiku wa manane. Nisomee hapo mtu wa Mungu.
Kurasa za Kiingereza ni 635, 636.
600?
36.
36.
Hiyo ni
Na msoma hapo mtu wa Mungu.
Kiingereza paragraph.
saidia 600 and what?
35 and 36.
636. 636.
35 and 36.
636, eh?
Yes.
Ah, tuendelee.
Nasemaje?
Ni wakati wa usiku wa manane ambapo Mungu huonyesha uwezo wake kwa ajili ya kuokoa watu wake.
Naam.
Endelea kwa sauti.
Ni wakati wa usiku wa manane ambao Mungu huonyesha uwezo wake kwa ajili ya kuwaokoa watu wake.
Endelea mpaka nitakapokuambia uache.
Jua linatokea likiangaza katika nguvu zake. Ishara na maajabu hufuatia kwa mfululizo wa haraka. Waovu hulitazama tukio hilo kwa hofu na mshangao, huku wenye haki wakitazama dalili hizo za kuokolewa kwao kwa furaha kubwa sana. Kila kitu cha asili huonekana kuwa kimegeuka kutoka kwenye hali yake. Mito hukoma kutiririka, mawingu meusi na mazito hutokea na kugongana yenyewe kwa yenyewe. Katikati ya mbingu zinazokasirika kunatokea nafasi moja wazi yenye utukufu usioweza kuelezeka, ambapo sauti ya Mungu kama maji mengi hutokea ikisema, imekwisha.
Sauti.
Imenukuliwa Ufunuo 16:17.
Endelea kwa sauti.
Sauti hiyo hutetemesha mbingu na dunia. Linatokea tetemeko la nchi ambalo tangu wanadamu kuwako juu ya nchi hapakuwa namna ile jinsi lilivyokuwa tetemeko hilo. Imenukuliwa Ufunuo 16 mstari 17 hadi 18. Anga huonekana likifunguka na kujifunga. Utukufu kutoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu huonekana ukimulika ghafla kupita hapo. Milima inatetemeka kama tete inavyopeperushwa na upepo, na miamba hupasuka na kutawanyika kila mahali.
Ishia tu hapo, asante. Naam, hapa hili ni pigo la saba ambalo katika pigo la saba Yesu anapotaka sasa atokee, maana Yesu atatokea baada ya pigo la saba, lakini kabla hajatokea haya ambayo tuliyoyasoma hutokea milima na nini na nini na nini. Sasa wewe umesema mwanzo kwamba mapigo saba yatahusika na malaika wa shetani. Sasa hapa sielewi. Sasa naomba unifafanulie kwa namna ambavyo unaelewa. Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili.
Naomba tujibu hilo ukiandika la pili ndio tusikuwe na maswali mengi.
Haya, asante.
Nisaidie vile ambavyo nimeelewa. Kwa swali ambalo binafsi nimeliuliza na majibu ya mwalimu, kwanza tumeona kwamba ile kimsingi ni ghadhabu ya Mungu, sio kwamba shetani ndiye anafanya lile tetemeko. Ni ghadhabu ya Mungu kwa sababu anapozungumza kwa sauti ya upole, kimsingi matokeo ya uasi, sheria za maumbile zinaonekana kugeuzwa kutokana na ule uasi ambao mwanadamu ameshajaza kikombe. Sasa katika mazingira hayo ndipo tunapoona kwamba tulichokuwa ndio maana nikauliza swali kwamba yale maji kugeuka kuwa damu na nini, atakayekuwa anatekeleza ni nani? Lakini mwalimu akasema kwenye hilo mimi siwezi nikaeleza kwamba atakayekuwa anatekeleza ni nani, japokuwa ana uwezo wa kufanya hivyo, lakini tumeona kuna mambo mawili. Mungu anaweza akaruhusu malaika kuwaambia malaika waachilie, yakatokea mambo kama hayo, lakini shetani akatenda moja kwa moja na akatokea mambo kama hayo. Kwa hiyo kwenye hilo amesema kwamba kimsingi ile ni ghadhabu ya Mungu, lakini namna inavyotekelezeka inaweza kutekelezeka kwa malaika tu kuachilia au kwa vinginevyo, lakini kwa hilo akasema hana maelezo ya kutosheleza. Kwa hiyo nafikiri kama ukiwa muungwana kabisa huwezi kwenye hilo tena huwezi kuulizia. Na kimsingi mwanzo kwenye maelezo ya kwanza hata mimi ndio nilikuwa nimeelewa hivyo kwamba alihusianisha Misri na mwisho, lakini kimsingi ukiangalia ni vitu viwili tofauti.
Kwa tafsiri hiyo, lakini kamuelewa kwamba hakukusudia hicho ambacho kilikuwa tumesikia kwenye maelezo kutokana na swali na majibu ambayo pia ameweza kuyatoa.
Sawa. Mimi nashukuru kwa hilo wazo alilotoa Gabriel. Kuna hatua fulani yaani uelewa wangu umepanuka kidogo. Kwa hiyo kama Mungu, utukufu wa Mungu unapodhihirika, maana tumejifunza tukaona utukufu wa Mungu ni tabia ya nani? Kwa hiyo kama mazingira, najaribu kurudia hapa afu nipige hatua. Kama tabia ya Mungu itadhihirika na Mungu akafunua tabia yake ulimwenguni, na ulimwengu umeshachajiwa na tabia ya uasi, kwa kutakuwa na reaction. Sawa? Reaction iliyotokea haijatokea kwa sababu Mungu ameharibu, ila mazingira yenyewe ya asili kwa kuwa yameshaharibika yatareact yenyewe kwenye nani, kulingana na ile umulikaji wa tabia ya Mungu itakapodhihirishwa. Sasa nije kwenye wazo hili hapa. Ikiwa shetani hawezi tu kutuangamiza leo kwa sababu Mungu anazuia, lakini tumeambiwa nukuu nyingi, kama angepatiwa nafasi hiyo angeweza kufanya hivyo kwa kufumba na kufumbua, si ndio hiyo? Kwa hiyo tuende kwenye sentensi, muktadha huu muwili. Hatuna shaka na kwamba shetani yuko na nguvu za kugeuza maumbile ya asili na kuangamiza mwanadamu ndani ya sekunde. Hiyo maandiko yametutolea. Uwezo huo anao. Na hatuna shaka na uwezo wa Mungu kwamba anaweza kuzuia shetani asifanye hivyo. Uwezo huo Mungu anao. Sasa tunakuja kwenye nia. Kati ya hao wawili, ya Mungu na shetani, nani yuko na nia nzuri na sisi? Kwa hiyo tukiona tuna amani, tukiona tuna maisha tunapumua, maana yake ni kwamba ni kwa nia ya nani? Hatuishi kwa hisani ya shetani. Hiyo ni kwa hisani ya Mungu. Sasa kama Mungu ataamua kwa ulimwengu kupinga, Mungu akasitisha hisani yake, shetani anaweza kufanya chochote, hata kugeuza maji hayo yawe nini? Hiyo science yanayo. Sawa sawa? Ila mpaka Mungu asitishe zile hisani zake. Kwa tunaendelea pale pale kwamba mwelekeo wa Mungu na tabia yake ni kuwapatia wanadamu mema. Hilo jambo ni la Mungu na halibadiliki milele yote. Ila kama wanadamu watachagua kuyakataa mema yale ya Mungu, makusudi na nia ya Mungu wakaipinga, basi Mungu atawaacha wapate yale yote walioyapata, walioyatamani kutoka kwa yule mkuu wa ulimwengu. Sasa ndipo sasa mkuu wa ulimwengu ataamua kumzawadia mwanadamu maovu, kwa sababu ndio kusudi lake. Lakini kwa mentality iliyo duniani ambayo na mimi na wewe tulikuwa nayo, kwa akili za wanadamu, mambo yale yanapotokea wanamlaumu nani? Kwa sababu hiyo shetani anakusudia kufanya hivyo ili awakaze mioyo zaidi mpaka wafikie kiwango cha kumtukana nani? Mimi nafikiri
Naomba nijibu kidogo.
mbele hapo.
Naomba nukuu mlioisoma mmalize hapo chini kidogo. Baada ya Mungu kusema kwamba it is done. Inasema kitu hapo chini.
Endelea soma.
Anaposoma niseme hivi. Kuna wazo ambalo labda sijapeana kikamilifu. Niseme hivi. Hakuna kitu ambacho kitakuwepo bila Mungu kushikilia. Hakuna kitu ambacho kitaishi kwa uwezo wake. Kwa hivyo hata ijapokuwa Mungu anaachilia vitu ni kwa kiwango. Tunaelewana mpaka pale? Kwa sababu Mungu akiachilia kamilifu, then ulimwengu huu ni uwe katika hali ya non-existence. Yaani usiwe.
Usiwepo,
Usiwepo. Kwa hivyo kwa kiwango kile Mungu anaachilia, naomba niwaletee lugha labda ambayo tutaweza kuelewa. Moses, tuko pamoja?
Naona kusikiliza.
Nisikize vizuri basi. Kuna laws, nataka tutumie lugha tunaweza eleweka vizuri. Tutumie machine. Kuna kanuni za machine ambazo zinafanya ile machine ifanye kazi, si ndio? Kwa mfano, kwa kanuni ya mafuta inavyochoma mafuta.
In case utaamua uweke maji kwenye engine, yale maji ambayo umeweka kwenye engine yataenda kinyume na kanuni ya nini?
Ya mafuta.
Ya ile engine, si ndio?
Mashine.
Gari hiyo itatembea,
Haiwezi.
itakuwa na kitu ambayo inaitwa breakdown au mechanical breakdown, si ndio?
Da.
Hii inamaanisha namna gani? Wakati ambapo kanuni yeyote ambayo imewekwa, kama ni ya mwanadamu, ya Mungu, mahali popote kanuni imewekwa katika njia fulani, hata kama ni kanuni ya laptop, ikivunjwa kutakuwa na breakdown ya laptop, yaani haita function, si ndio? Ambao unaweza tumia Mamabi, tuko pamoja? Mal what? Malfunction. Yaani ina breakdown, haifanyi kazi
Pasa.
pasavyo. Hiyo ni wakati ambao kanuni ya kushikilia kitu hicho kimeendwa kinyume nacho. Sasa ikiwa Mungu ameondoa uwezo wake wa kushikilia kupea kanuni za mazingira uwezo wa kufanya jinsi inavyofaa kufanya, nini ambayo itafanyika? Kutakuwa na breakdown ambayo itajidhihirisha kwa malfunction.
Breakdown.
So Mungu anapoondoa uwepo wake kwa kiwango hicho ambacho yeye anajua mimi siwezi ingilia hapo, kwa kiwango hicho kanuni zinazoshikilia dunia kutakuwa na experience ya nini?
Breakdown.
Breakdown. Utaanza kuona confusion in form of what? Malfunction. Kwa hivyo earthquakes ambao tunaziona kwenye nukuu hiyo, bahari zinapozama, milima inapopasuka, what we are seeing there ni breakdown of the laws of what? Of nature, ambao zinajidhihirisha kwa nini? Disaster, confusion and strife. Nini mpaka pale? Kwa kiwango kile Mungu anafanya nini? Anaachilia. Sasa baada ya kusema hivyo, so tuseme kwamba nilipenda mawazo ya huyu kwamba Bwana anachokitamka ananguruma kwa hasira.
Kwa huruma.
Hawezi kuwa ananguruma kwa hasira kwa sababu anawazungumzia nani? Watu wake. Kwa hivyo matamshi ya Mungu anapoyazungumza hayamo na hasira yoyote. Lakini yale ambayo unayaona kwenye mazingira yanadhihirisha nini? Hasira. Tukasema kwamba nia ya mtu na tabia yake akisimama mbele ya Kristo, Kristo ambaye hana hatia, hana ukali, hana hasira, kwenye mtazamo wa mtu huyu ataona nini? Ataona ghadhabu, si ndio? Kwa hivyo watu walio duniani, kumbuka ndio wale wale ambao wanakimbia wajifiche, si ndio? Kwa hivyo wanavyomuona yeye ama wanavyotazama anayekuja, mtazamo wao kwenye picha gani? Kwa hivyo swali ni hili, basi mazingira yanayodhihirisha yanadhihirisha nani? Ndio maana nikawaambia teremka kidogo kwenye hiyo nukuu ambayo ndugu amesoma. Hapo chini kuna kitu nataka msome. Mahali kitabu cha Ufunuo 16, 17 na 18 na imeandikwa. Umeiona? Nasemaje? Mwalimu liachia tu. Ni katika usiku ambapo Bwana alidhihirisha nguvu zake kwa ajili ya watoto wake. Baada ya hiyo nukuu inayofuata mlisoma? Mlisoma hiyo? Ndio nataka sasa mrejee kama mlisoma, labda sikusikia mkisoma kitu hapo. Simon, soma.
Naam. Niko natafuta hapa.
Ukurasa 526.
526.
Mahali pa Ufunuo 16:17.
Chini yake sasa sauti ya hiyo.
Sorry?
Ndio sauti iliyotetemesha mbingu.
Aha.
Sauti.
Sauti hiyo, sauti hiyo hutetemesha mbingu na dunia.
Naam. Sauti hiyo huitetemesha mbingu na dunia. Endelea.
Sauti hiyo hutetemesha mbingu na dunia.
Naendelea.
Linatokea tetemeko la nchi ambalo tangu wanadamu kuwako juu ya nchi hapakuwa namna ile jinsi lilivyokuwa tetemeko hilo.
Naam. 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 Naam.
Imenukuu Ufunuo 16:17.
Endelea.
Anga huonekana likifunguka na kujifunga.
Naam.
Utukufu kutoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu huonekana ukimulika ghafla kupitia hapo. Milima inatetemeka kama tete inavyopeperushwa na upepo.
Kwanzia hapo naomba msikize vizuri.
Na miamba
Hapo sasa, hapo hapo.
Na miamba hupasuka na kutawanyika kila mahali. Kuna mungurumo wa ghadhabu ya tufani inayokuja. Bahari inasukwasukwa kwa fujo na ghasia. Kunasikika sauti kali ya kupiga kwa tufani kama sauti ya mashetani waliotumwa kuangamiza.
Swali. Hiyo tu. Swali. Inadhihirisha sauti ya mashetani. Mungu anaweza zungumza kama shetani? Kwa hivyo ina reflect nani? Kwa kiwango hicho mimi naona Mungu hahusiki hapo hata kidogo.
Kidogo niseme hapo kidogo. Irudie inukuu. Hicho ambacho unakielezea ni tofauti. Kwa sababu Mungu anapotoka, yani Mungu anapotoka, yani ukisoma ile hatua, yani baada ya hapo ndio mashetani wanapata shida sasa. Wanasikia hiyo mivumo na nini, lakini ukianza hapo shetani hapo hahusiki.
Sawa. Sawa.
Unamsingizia hata kama irudiwe nukuu hiyo au tu tuseme niishie hapo, nimekuelewa. Lakini hapo kumhusishe shetani hahusiki hapo.
Sawa.
Naomba sijui tunataka muendelee.
Hapana, nikiwa nafikiri tuko off time. Kwa hiyo ndugu yetu Musa tuko naye. Haya maneno ni ya kwetu. Uzuri tunashukuru kwamba basi lile lile alilokuja kuna wengine watakaorudi nao walioelewa. Kwa hiyo hata tukiondoka hapa swali lijajibiwa litaendelea kuwa linajibiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sawa sawa. Basi tupige magoti tuombe.